Watu wema wasiwepo duniani ni mpango wa adui na watu wake. E Baba, oh, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Nimeona huko nje peke yangu sitaweza, ndiyo maana nimekuja kuomba msaada wako. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Kwako kuna ushindi siku zote. Oh, milele, oh, milele yote. Sitaaibika, sitakwama, hata iweje. Ni mipango tu ya adui kutaka watu wema wasiwepo duniani. Ni mpango wa adui na watu wake, watu wema wasiwepo duniani. Lakini Mungu, kwa mkono wako tunaamini wema wako hautakomeshwa. Mwisho wa yote waovu ndio utawafutilia mbali. Ndio maana nimekukimbilia wewe, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Mimi nimekimbilia kwako nisiaibike. Nimekimbia huko duniani kuna mambo mengi, ndiyo maana nimekuja kupiga magoti kwako. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike. Huko nje mengi tunakwama, leo hii nimekuja kwako mimi, nimekimbilia kwako nisiaibike. Oh, milele, milele, oh, milele yote, oh, milele yote, nisiaibike, nisiaibike mimi kwa namna yoyote. Oh, nisiaibike, Changamoto yoyote, zinapita dhoruba nyingi sana, unapita upepo mkali sana, kinapita kitu chochote kiwezacho kuumiza, lakini mlima wenyewe uko vile vile. Hivi ndivyo anatakiwa kuwa mtu wa Mungu, hata zipite dhoruba, yeye hubaki vile vile.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni,
Hawatayumbishwa milele. Kaza mwendo we, usivunjike moyo kwa lolote lile, usitikisike. Wamtumainio
Bwana ni kama mlima Sayuni,
hawavunjiki moyo milele. Wakristo wa kizazi hiki wanauchukulia wokovu kana kwamba ni kitu chepesi, wanachukulia wokovu kana kwamba hakuna dhoruba yoyote. Ninakwambia mimi niliye mtangulizi kwako kwamba ziko dhoruba zitakazogusa maisha yako vyovyote vile. Usibadilishe mtazamo, wewe penda Mungu maisha yako yote milele daima, sitatikisika kamwe, hata iweje, siachi wokovu milele na milele, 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 milele,
Daima, daima, milele, milele, milele,
kweli milele, oh, milele yote, hatutatikisika, sitayumbishwa milele, nitabaki milele.
daima, milele, milele,
Yesu, nitakupenda, oh, nitakupenda, nitakupenda, oh, sana sana, yeah, nitakuheshimu Baba, nitakuheshimu Yahweh, nitakutii Baba. Mimi sitageuka kamwe, milele yote, milele yote, kweli milele yote, milele yote Baba, tumekuwa ni wako milele. Wewe umetuthibitisha, hatutageuka, sisi ni wako, sisi ni wako, sisi ni wako, sisi ni wako, sisi ni wako milele. Ah, tutakupenda, tutakupenda sana. Haleluya. Iwe kwa maisha yetu, tutakupenda kuishi kwetu kote, iwe kwa mauti yetu, tutakupenda, tutakupenda. Haijalishi tutakuwa na njaa au tumeshiba, hatutatikisika. Yesu, bado tunakuamini milele, milele,
milele, milele, milele daima. Oh, daima, daima, milele, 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 milele daima. Oh, daima, daima, milele, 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 milele daima.
Baada tu ya magari, naona vijana wametoka nayo kwenda mahali kwa ajili ya kutoa huduma. Na mimi nataka niende kumtetea Kristo mahali, nikaona pikipiki yao iko hapa, na bado ninachojaribu kufanya sio nastahili maisha gani, bali Kristo anastahili kupata heshima gani. Kwa hivyo ndio tayari safari ya kwenda mahali kwenye ofisi na mamlaka fulani ambako nataka nikaongee jambo fulani kuhusiana na mustakabali wa Injili na neno la Kristo. Basi hivyo ndo safari inakwenda hivyo namna hiyo. Ningugorwisike wako bakisurusia kunywa basi afiki Mungu wagwe mfuju fugwe.
Kikosi Kazi cha Injili TV.
Amen, amen.
Tunaamini katika
Shetani huwa kwa mtu.
Ndio.
Na Mungu huwa kwa mtu.
Ni kweli.
Na ndio maana mtu akitenda mabaya watu husema hey, shetani. Au kwa mfano ameua, mwa shetani huyu ana majaribu.
Shetani ana majaribu.
Mwa shetani huyu, kumbe ni mtu.
Na ndugu zake wakitaka kulipiza kisasi hawamtafuti shetani. Wanamtafuta yule aliyeua. Anasema si umeua ndugu yetu na wewe tukuue wewe.
Ehe, wanatafuta mtu. Hawatafuti kule shetani aliko. Kwa hiyo si tuko nasemaje?
Ndio.
Tuko nasema hivi, shetani huwa kwa mtu na Mungu huwa kwa mtu.
Huwa kwa mtu. Ndio.
Mtu anapoleta utatuzi juu ya jambo fulani akalitatua, tunasema huyo ni Mungu.
Ndio.
Hatusemi ni shetani tena, ila ni mwanadamu anakuwa ametatua.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe kwa mfano pale nani Petro alipoambiwa, aliambiwaje neno na Yesu?
Ndio. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu.
Petro yani alikuwa shetani.
Na ndo Petro huyo ambaye Yesu alisema wewe ni jiwe kuu. Sema yani kwako nitajenga makanisa na nitajenga kanisa ambalo hakuna mlango wa kuzimu utakaoliweza.
Hakuna kanisa ambalo hakuna Alafu akaambiwa tena rudi.
Petro, Rudi nyuma shetani.
Ehe,
Kikwazo kwangu.
Kwa hiyo
Mbona akusema toka shetani? Alimrudisha Petro mwenyewe, rudi nyuma kwa sababu umembeba shetani.
Kwa hiyo Petro tuseme alikuwa na mtazamo tofauti na mtazamo wa Yesu.
Ndiyo. Wa Yesu.
Yesu alikuja kuokoa watu.
Ndiyo.
Na anajua kabisa penye ukombozi wa kuokoa watu pana kupoteza maisha. Kwa Kwa hiyo Petro akaogopa kupoteza maisha, Akawa nataka ponye maisha yake.
Akataka ajiponye nafsi yake.
Kwa hiyo ndio maana akamwambia Yesu naye ili aponye maisha.
Ndiyo.
Yesu, usifanye haya, akamkemea Yesu. Petro akamkemea Yesu.
Ndiyo.
Yesu naye ikabidi amkemee Petro kwamba mimi sikuja duniani kula na kutoka kitambi. Ah ah. Rudi nyuma shetani, ukikwazo kwangu unaniharibia.
Shetani rudi.
Natamani mimi kuishi kwa haki. Nataka wanadamu wabadilike, wasiishi kwa uovu. Rudi nyuma shetani.
Rudi.
We umwambie mtu saizi shetani eti rudi nyuma shetani. Mtu shetani. Nyi. Si jambo rahisi kabisa.
Ni kweli.
Lakini sasa we ngoja nikwambie ka kitu. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu basi.
Shetani ni mtu na Mungu ni mtu. Mtu akitenda jema anapongezwa Ah, tuongee tunaondoka.
Sasa si tuende bwana.
Mtu akitenda jema anapongezwa mtu na mtu akifanya baya anatafutwa mtu na anachukiwa mtu.
Mimi nafikiri unaacha kuongea hata kama unatembea.
Ah, siachi kuongea mama. Mtu akiiba wanampiga yeye. Hawamfuati shetani, tunakupiga shetani eh. Wanampiga yeye, wanamchoma na kumuua. Kwa hiyo ukitenda jema utapongezwa, ukitenda baya utachukiwa kama shetani anavyochukiwa, na ukitenda zuri utapendwa pia.
Anti, panatosha sasa.
Asante bibi.
Haya.